الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون، حيث قال الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, swala la kwanza ninakuhusieni bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamefaulu wale wamchao Allah tabaraka wa taala hapa duniani na kesho akhera. Anasema Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wamchao Allah tabaraka wa taala na wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala ndio waliofaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala na kesho akhera. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqan, inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqq, hakika ahadi ya Allah tabaraka wa taala ni ya ukweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, basi asikudanganyeni nyinyi maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni yule mdanganyifu kwa akakudanganyeni kunako Allah tabaraka wa taala, mkawa ni wenye kumsahau Allah tabaraka wa taala. Yaqulu ahlul ilmi fi tafsiri hadhihi alaya, anasema Allah tabaraka wa taala katika aya nyingine, ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zina, tambueni enyi wanadamu, hakika haya maisha ya dunia lahwun, hakika haya maisha ya dunia laibun ni michezo, wa lahwun na ni mapumbazo, wa zinatun na ni mapambo, wa tafakhurun bainakum na kuna ni kujifakharisha baina yenu nyinyi wanadamu, wa takathurun fil amwal na ni kukithirisha mali, wal aulad na kukithirisha watoto. Haya ndiyo maisha ya dunia ambayo watu wamejiwekea katika dunia, wanakithirisha mali, wanakithirisha watoto, wanafanya mambo ya michezo michezo na mambo ya pumbazayo. Akasema Allah katika aya, kamathali ghaithin ajaba alkuffara nabatuhu, ni kama vile mvua yenye kunyesha ikawa imemfurahisha mkulima kutokamana na yale mazao yake, ikamfurahisha mkulima ile mvua baada ya kunyesha yakachanua mazao, mazao yale yakawa ni yenye kumfurahisha mkulima. Thumma yahiju, kisha mazao yale yakaendelea kuchanua, fatarahu musfarra, ukayaona kuwa ni ya manjano njano. Thumma yakunu hutama, kisha yakawa mazao yale, thumma yakunu hutama, kisha yakawa ni mabua yale mazao yakawa ni mwenye nini kukauka. Wa fil akhirati adhabun shadid, na vile vile akhira kuna adhabu iliyokuwa kali.
Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na kuna msamaha utokao kwa Allah tabaraka wa taala na radhi zake Allah tabaraka wa taala. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia ambayo watu wanajipamba nayo kwa mapambo mbalimbali ya dunia, kwa kukithirisha mali na kukithirisha watoto, hayakuwa mapambo, hayakuwa haya maisha ya dunia illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Yaqulu ahlul ilmi fi tafsiri hadhihi alaya, wanasema wana watuoni katika tafsiri ya aya hii, ilamu ayuha nnas, tambueni enyi watu, annama alhayatu dunya laibun wa lahun, hakika haya maisha ya dunia ni michezo na ni mapumbazo. Talabu biha alabidan, vinacheza kupitia haya maisha ya dunia viwiliwili, vinacheza na kusahau kuwa akhira ipo. Watalhu biha alqulub, na zinapumbazika kupitia maisha ya dunia nyoyo. Wazinatun tatazayyanuna biha, na ni mapambo ambayo mnajipamba kwayo haya mapambo ya dunia. Watafakhurun bainakum bimataiha, na mnajifaharisha baina yenu kwa haya mapambo yake ya dunia. Watakathurun biladadin fil amwal, na mnakithirisha idadi ya mali. Wal auladi, na mnakithirisha idadi za watoto. Mathaluha kamathali matarin, mfano wake, mfano wa haya ambayo ameyataja Allah katika aya ni kama mfano wa mvua ambayo ajaba zurraa, imewastaajabisha wale wakulima. Thumma yahiju hadha nabat, kisha yakaendelea haya mazao yakaendelea kuwa ni yenye kuchanua, hii mimea ikaendelea kuwa ni yenye kuchanua. Faibasa, ikawa ni yenye kukauka. Fatarahu musfarra, ukaiona mimea hii kuwa ni ya njano. Baada khadratihi, baada ya kuwa katika ule ukibichi wake. Thumma yakunu futatan, kisha akawa mazao haya ni yenye kukatika katika. Wa fil akhirati adhabun shadid, na akhira kuna adhabu iliyokuwa kali. Lilkufari, kwa wale makafiri, wale ambao wamekufuru wakamsahau Allah tabaraka wa taala. Wa maghfiratun min Allahi wa ridwan, na kuna msamaha utokao kwa Allah tabaraka wa taala na radhi zake Allah tabaraka wa taala. Li ahli al-iman, kwa wale watu wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Wama alhayatu dunya liman amila laha nasiyan akhiratah, hayakuwa haya maisha ya dunia kwa yule mwenye kuyafanyia kazi haya maisha ya dunia akawa ni mwenye kuisahau akhira yake, illa mata'ul ghurur, isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Kwa ndugu Waislamu, inabidi tusizikumbatie hizi starehe za dunia tukawa ni wenye kuisahau akhira ambayo ndiyo nyumba yenye kubaki na ndiyo nyumba yenye kudumu mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi wanadamu mnayafadhilisha maisha ya dunia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, mnayafadhilisha maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ndiyo iliyokuwa bora. Maisha ya akhira ndio maisha yaliyokuwa bora, wa abqa, na ndiyo maisha yenye kubaki milele, ni maisha, si maisha yenye kuisha, bali akhira ndiyo maisha yaliyokuwa bora. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa yaqulu Allah tabaraka wa taala, na anasema Allah tabaraka wa taala, wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahu wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Wama hadhihi alhayatu ad-dunya, na hayakuwa haya maisha ya dunia illa lahun wa la'ib, isipokuwa ni mapumbazo na ni michezo michezo. Wa inna ad-dara al-akhirah, na hakika maisha ya akhira, la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun, ndiyo maisha yenye kudumu. Mngekuwa nyinyi mnayafahamu mambo haya, msingekuwa ni wenye kupumbazika na maisha ya dunia na mkaisahau akhira. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu ahlul ilmi fi tafsiri hadhihi alaya, wanasema wanawachuoni katika tafsiri aya hii, wama hadhihi alhayatu dunya illa lahu wa la'ib, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni mambo yanayopumbaza, wa la'ib, na ni mambo ya michezo michezo. Talhu biha alqulub, zinacheza au zinapumbazika katika haya maisha ya dunia nyoyo. Watalabu biha alabidan, na vinacheza kupitia maisha ya dunia viwiliwili. Bisababi ma fiha min azina washahawat, kwa sababu yale yaliyomo katika haya maisha ya dunia, minazina, Katika mapambo, washahawat, na mambo ya shahwa, mambo ya matamanio. Thumma tazuru saria, kisha maisha ya dunia yanaondoka kwa haraka sana. Wa inna ad-dara al-akhirah, na hakika maisha ya akhira, la hiya al-hayawan, la hiya al-hayatu al-haqiqa, ndio maisha ya uhakika, ad-daima, tena yenye kudumu, allati la mauta fiha, maisha ambayo hakuna kufariki katika maisha ya akhira. Lau kana an-nasu ya'lamuna dhalika, lau watu wangekuwa wanalifahamu jambo hilo, lama atharu dara al-fanai ala dara al-baqai, wasingeifadhilisha nyumba yenye kuisha juu ya nyumba yenye kubaki. Yaani mtu akaifadhilisha dunia juu ya nyumba, juu ya akhira, akaacha kuifadhilisha akhira akaifadhilisha dunia. Bali watu wangekuwa wanafahamu kuwa maisha ya dunia ni maisha yenye kupita kwa haraka na ni maisha yenye kuisha kwa haraka, basi mtu asingeafadhilisha maisha ya dunia juu ya maisha ya akhira. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, tujitahidi sana katika kushikamana na maisha ambayo yataweza kusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala, ili tuweze kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman lisanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa itratihi wa ashabihi wa ikhwanihi. Ayuha almuslimuna ibadallah, baada ya kuwa tumeangalia mambo ambayo mwanadamu hatakiwi kujipamba nayo hapa duniani, bali ajipambe na mambo ambayo yataweza kumsaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala na akhira yake. Vile vile tuendelea kuangalia mambo ambayo Muislamu inabidi ashikamane nayo, asiwe ni mwenye kushikamana na dunia aikaisahau akhira, na kuwa ajue kuwa maisha ya dunia si maisha yenye ya mtu kukaa milele hapa duniani, bali ni maisha ambayo tazuru saria, ni yenye kuondoka kwa haraka, na maisha ya akhira ndiyo maisha yenye kudumu na ndiyo maisha yenye uhakika kabisa. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yake anasema, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bimankibi faqala, alinishika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mabega yangu, vile vile akaniambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharibun au abir sabil, kuwa katika hii dunia kama vile mgeni au mpita njia. Haya ni maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimshika Ibn Umar mabega yake ili aweze kumhabarisha maneno haya, maneno ambayo yana uzito ndani yake. Ikiwa kila Muislamu atashikamana na maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hatoweza kushughulika na dunia sana sana na akaisahau akhira. Ayuha almuslimuna ibadallah, akasema kun fi dunya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwambia Ibn Umar, anamwambia kun fi dunya, kuwa katika hii dunia, kaannaka gharibun, kama vile msafiri au kama vile mpita njia, au abir sabili, au msafiri. Uwe kama mpita njia au msafiri. Yajulikana kuwa yule mpita njia anapokuwa anapita sehemu, itafika sehemu atachoka, atakaa katika ile sehemu apumzike kwa masaa fulani, alafu anyanyuke aendelee na safari yake. Na vile vile msafiri akifika ile sehemu anayoenda, atafika akae aidha siku 3 au zaidi ya siku 3. Baada ya siku zile atarudi katika mji wake. Hivyo hivyo na wewe mwanadamu inabidi uwe kama vile mpita njia au uwe kama msafiri katika hii dunia. Usiwe ni mwenye kuishika dunia ukausahau uhai wa siku ya Kiyama, maisha ya akhira, maisha yenye kudumu na maisha ya uhakika kabisa. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yaqul, alikuwa Ibn Umar radhiallahu juu yake akisema, idha amsaita fala tantadhiru sabah, itakapokufikia jioni wewe mwanadamu Usisubirie ifike kufikia asubuhi, itaka kufikia jioni ukaweza kulifanya jambo lolote wakati wa jioni, bali usisubiri kwamba ikafika asubuhi ili uje ulifanye jambo hilo ambalo imewezekana kulifanya wakati wa jioni. Hapana, inabidi wakati huo wa jioni ulifanye jambo hilo. Hamna mwenye kujua kuwa akifikia na wakati huo, je, huo wakati utakaofuata atafika? Hamna ajuaye. Wa idha asbahta fala tantadhiru almasaa, na itakapofikia asubuhi basi usisubiri kufikia jioni. Wa khudh min sihhatika limaradika, na shika afya yako kwa ajili ya maradhi yako. Ile afya utakayokuwa nayo inabidi uitumie kwa ajili ya maradhi yako ambayo utakuja kuyapata ukashindwa kufanya jambo lolote. Ukawa basi ile fursa ya uhai wako ndiyo unabidi uitumie pale ambapo utakapokuwa umepata maradhi ukashindwa kufanya jambo lolote, inabidi utumie fursa ya uhai wako. Wa min hayatika limautika, na ushike uhai wako kwa ajili ya umauti wako. Ule uhai wako ambao umeweza kuishi hapa duniani unabidi ushikamane nao, ufanye mambo ambayo yatakuja kukusaidia wewe baada ya kuwa umeshafariki. Wayaqulu an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa wallahi mal faqra akhsha alaykum, na ninaapa kwa Allah tabaraka wa taala, mal faqra akhsha alaykum, siogopeni kwenu nyinyi kuwa maskini mkawa ni kuwa mkali maskini, lakini mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba zake, anawaambiaje? Walakini, lakini mimi akhsha an tubsata dunya alaikum, ninaogopea mkawa ni wenye kufunguliwa nyinyi dunia na mkatandaziwa dunia, kama busat ala alladhina man kana qablakum, kama ilivyotandazwa hii dunia na ikafunguliwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Fatanafasuha, wakawa ni wenye kushindana katika hii dunia, kama fatanafasuha, mkaishindania hii dunia, kama tanafasuha, kama vile walivyoishindania wale waliokuwa kabla yenu. Fatuhlikakum, ikawa ni yenye kuangamizeni hii dunia, kama ahlakatukum, kama ilivyoangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaogopea nyinyi msije mkawa wenye kufunguliwa hii dunia ikawa ni yenye kuwapambazeni na mkaishindania hii dunia na mkaisahau akhira kama wale waliokuwa kabla yenu. Ishma shi'ta fa innaka mayitun, ishi utakavyotaka wewe mwanadamu, hakika wewe utakuwa ni maiti, utakuwa ni mwenye kufariki. Wahbib liman shi'ta fa innaka mufariqun, na mpende yule umtakaye, hakika wewe utakuwa ni mwenye kuachana naye. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe za udanganyifu tu. Kwa hiyo mwanadamu aishi na mama yake, ampende mama yake, aishi na baba yake, ampende baba yake, aishi na mke wake, ampende mke wake, aishi na watoto wake, awapende watoto wake, lakini ajue ipo siku ataachana nao hao wote, aidha wale aliowapenda wamtangulie yeye au yeye awatangulie hao ambao anawapenda. Na vile vile uishi humu duniani unavyotaka, jua tu ipo siku utafariki, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kumwambia mtume wake, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe ni mwenye kufariki wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika wewe mtume ni mwenye kufariki, wa innahum mayitun, na wao watakuwa ni wenye kufariki. Kwa hiyo kuambiwa maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mtume atafariki, hii ni dalili ya kwamba na sisi wanadamu tutafariki wote. Hakuna mwanadamu yoyote atakayoishi hapa duniani milele. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itauonja umauti. Kila mwanadamu lazima auonje umauti. Hakuna mwanadamu atakayekaa hapa duniani milele na milele akaacha kufariki. Hiyo ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala, ameshaiweka kwa mtume wake na ameiweka kwa watu wote. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Allah juu yake anasema, jarasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala al-minbar, alikaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu ya mimbar, wajalasna haulahu, na tukakaa pembezoni mwake, pembezoni mwa ile mimbar ambayo alikuwa ameikalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna mimma akhafu alaykum, hakika yale ambayo ninayaogopea kwenu nyinyi masahaba wa Mtume Muhammad. Hawa ni masahaba, Mtume alikuwa akiwahusia.
Jambo hili lililohusiwa kwa maswahaba linaenea kwa watu wote. Kila lililohusiwa kwa sahaba linaenea kwa umma mzima wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema Mtume kuambia maswahaba, inna mimma akhafu alaykum, hakika yale ambayo ninayaogopea kwenu nyinyi, min ba'di, baada yangu, ma yuftahu alaykum min zaharati dunya wa zinataha, ni kufunguliwa kwenu nyinyi yale ambayo yatakuwa ni katika mapambo ya dunia na zile starehe za dunia. Hiki ni kitu ambacho ninakiogopea kwenu nyinyi maswahaba, baada yangu nyinyi kufunguliwa mapambo ya dunia na starehe za dunia. Hii ni jambo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliliogopea kwa maswahaba zake, wasije wakafunguliwa hizi starehe za dunia na wakapumbazika na mapambo ya dunia, wakawa ni wenye kumsahau Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, inabidi kila Muislamu ashikamane na yale ambayo yataweza kumnufaisha na akhira yake, na wala ashikamane na dunia akaisahau akhira, akawa ni mwenye kuzikosa radhi za Allah tabaraka wa taala na kuikosa pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnasu ibadallah, wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri vile vile, hakika ya Mtume sana salam ziwe juu yake, qala, anasema Mtume sana salam ziwe juu yake, inna dunya hulwatun khadratun, hakika hii dunia ni tamu, ni tamu tena dunia hii ya kijani kibichi. Inna dunya hulwatun khadratun, hakika dunia hii ni tamu, kama unavyosikia asali ukirama ni tamu, ukirama sukari ni tamu, basi na hii dunia ni tamu. Ni tamu kwa sababu gani? Kutokamana na yale mapambo na starehe za dunia zilizomo humu duniani. Anasema Mtume, inna dunya hulwatun khadratun, hakika hii dunia ni tamu tena ni ya kijani kibichi. Wa inna Allah tabaraka wa taala, na hakika ya Allah tabaraka wa taala mustakhlifakum fiha, anakufanyeni, amekufanyeni kuwa ni viongozi katika hii dunia. Fayanzuru kaifa taamalun, akutizameni ni namna gani mtafanya katika hii dunia. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na vile vile waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnat kanat fi bani israila an-nisa, hakika fitna ya mwanzo iliyowakumba Banu Israil ilikuwa ni wanawake hawa hawa. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha na mambo mawili, akasema jambo la kwanza tuiogope dunia na vile vile tuwaogope wanawake. Hakika wanawake na wenyewe ni miongoni mwa fitna zinazopatikana hapa duniani, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim. Inna min azwajikum wa auladikum fitna, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto zenu ni fitna. Wallahu indahu ajrun adhim, na Allah tabaraka wa taala anao ujira uliokuwa mkubwa. Miongoni mwa wake zenu hao ambao mmewaoa, kuna miongoni mwao wana fitna, wanakufitinisheni kutoeni katika njia iliyonyooka na kuingizeni katika mambo ambayo hatakii Muislamu kuyafanya. Kwa hiyo hao wanawake wa namna hii inabidi Muislamu aepukane nao na ashikamane na wale wanawake ambao wamenyooka katika njia ya haki. Ayuha almuslimuna ibadallah, wa Nabii al-Abbas Sahal ibn Sa'd as-Sa'di radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abi Abbas Sahal as-Sa'di radhiyallahu juu yake anasema, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu yake akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, dullani ala amalin idha amiltu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, nijulishe mimi juu ya matendo ambayo nitakapoyafanya matendo hayo atanipenda Allah tabaraka wa taala na vile vile watanipenda watu. Faqala alayhi salatu wasalam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, izhad fi dunya, ipe kinyongo dunia, ipe mgongo dunia, achana na dunia. Yuhibbaka Allah, Allah tabaraka wa taala atakupenda. Ipe kinyongo dunia. Wewe usikae kila muda unaiwaza dunia, unashikamana na dunia, unafanya mambo ambayo hayataweza kunufaisha kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, izhad fi dunya, ipe kinyongo dunia, yuhibbaka Allah, Allah atakupenda. Wazhad fi ma inda nnas, na uyape kinyongo yale walionayo watu, yale ambayo yapo kwa watu, yuhibbaka nnas, watu watakupenda. Sio wewe kila jambo ambalo linasema na mtu unalishika, jambo hili limekosewa wewe unashika, jambo hili halifai wewe unashika. Basi yape kinyongo yale ambayo wameshikamana nayo watu, watu watakupenda. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ameyahusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunako hii dunia, kunako Wanadamu kuto kushikamana na hii dunia wakaisahau akhira. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu Imamu Shafi'i fi abiyatihi, anasema Imamu Shafi'i katika beti zake, inna lillahi ibadan futana, hakika ya Allah tabaraka wa taala anao waja wenye akili, taraku dunya wa khafu alfitana, waja wa Allah tabaraka wa taala wenye akili, taraku dunya wa khafu alfitana, wameiacha dunia na wakaogopa zile fitina zinazopatikana katika hii dunia. Nadharu fiha, wakatazama ndani ya hii dunia. Falamma alimu, walipofahamu, annaha laysat lihayyin watana, hakika ndani ya hii dunia siyo sehemu ya mtu ambaye mwenye akili zake timamu na mwenye uhai ambao amepewa na Allah tabaraka wa taala kuwa ni sehemu ya kukaa milele. Walipofahamu jambo hilo hawa waja wa Allah wenye akili zilizokuwa timamu, jaaluha lujjatan, wakaifanya hii dunia kama vile mawimbi au kama vile bahari. Wattakhadhu salihal a'mal fiha sufna, na wakayafanya matendo yaliyokuwa mema katika hii dunia, wakayafanya yale matendo yao yalikuwa mema nikawa ni kama safina katika ile bahari ambayo wameifanya wale waja wa Allah tabaraka wa taala. Hizi ni beti za Imamu Shafi akiwahusia wanadamu na Waislamu kwa ujumla kuwa maisha ya dunia si chochote wala si lolote, bali maisha ya akhira ndiyo maisha ambayo yenye kudumu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala aweze kutujalia tuwe ni miongoni mwa wale ambayo ni wenye kusikiliza mambo na kuyafanyia kazi, na atujalie tusiwe wenye kuiegemea dunia, vile vile tufanye mambo ambayo yataweza kutunufaisha katika akhira yetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal kafirin waj'al hadha al-balada aminan mutma'inna wa sa'ir al-bilad al-muslimin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ونسأل الله تبارك وتعالى كما جمعتنا في هذا المكان أن تجمعنا في الفردوس الأعلى مع سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم اغفر لمن حضر في هذه الجمعة والوالديه. اللهم اغفر لمن حضر في هذه الجمعة والوالديه. اللهم اغفر لمن حضر في هذه الجمعة والوالديه برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر الله أكبر، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قام الصلاة، قد قام الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. القام بالقام والمنكب بالمنكب، ولا تضعوا فرجات الشيء.